Wakitoyo.
Elimu. Elimu ni kitendo cha kutoa ujuzi, maarifa, wazo au hisia kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na ndiyo maana tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Hivyo basi, imepelekea Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limebuni njia ya kutoa elimu kwa madereva bajaji waliopo ndani ya manispaa Morogoro kupitia bonanza la michezo ambalo limefanyika katika viwanja vya Kilakala. Akizungumza katika bonanza hilo, Sajenti Shaibu amewataka madereva hao kuheshimu na kuthamini kazi yao, kuifanya kuwa kama kazi nyingine ambazo zinaingizia kipato kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Chukulia kwamba hii ndio inaniweka mjini na hii ndio inanifanya niishi, basi hata mtu mwingine atakuheshimu. Pamoja na kuithamini, basi unatakiwa ufuate sheria zote za usalama barabarani. Jambo la kwanza, uende chuo uipate leseni. Ukishaipata leseni, chombo chako kilisajiliwa, kina bima, kina mapato, kina stika ya usalama barabarani. Vitu hivyo ukiwa navyo, hata huku njiani kila mtu atakuheshimu.
Sambamba na hayo, kaimu DTO Victoria Mgonya ambaye ndiye mgeni rasmi katika bonanza hilo amesema walianzisha operesheni kali ya kukamata bajaji ili kuhakikisha kuwa hali ya usalama barabarani inashika hatamu katika mji wa Morogoro.
Tumeanzisha operation ya ukamataji wa bajaji kwa kipindi sasa hivi tunakaribia mwezi. Sawa? Si ndivyo eh? Sheria zifuatwe, taratibu za mji zifuatwe, mji wa Morogoro uonekane smart, tuache kufukuzana, kukimbizana. Alafu askari akikukamata tulia, ukamatwe, usikimbie. Ukikimbia utaumiza watu uliowabeba, utasababisha ajali kwa watu ambao hawana hatia.
Aidha, amesema kuwa jeshi la polisi wameanzisha programu ya ukamataji wa bajaji ambayo itakuwa na faida kwa pindi dereva atakapokamatwa kwa kosa la kutokuwa na leseni.
Tuna programu ambayo tumeianzisha katika ukamataji wetu, ambao kwa maana nyingine ni faida kwenu. Tunakamata bajaji, tunamkamata dereva ambaye hana leseni. Lakini kwa kutofahamu kwenu, ukishakamatwa unaacha bajaji unakimbia kwa sababu eti huna leseni. Hapo unajikosesha faida ya kwenda shule, kwa sababu sisi tunapokukamata huna leseni, tunakuweka pale kituoni, tunamuita mmiliki wa hiyo bajaji. Tukishamuita mmiliki wa hiyo bajaji, tunamweka pamoja na wewe pale. Tunamwambia mmiliki, wewe hutotoka, bora hata mwendesha bajaji atoke, lakini wewe mpaka umwandikishe shule, chuo cha udereva huyu mwendesha bajaji ambaye ulimpenda na kumwamini na kumkabidhi bajaji yako aendeshe akiwa hana leseni. Sasa uchague mawili, aidha umpeleke shule au uende mahakamani kwa kosa la kukabidhi chombo cha moto kwa mtu ambaye hana leseni.
Kwa upande wao, madereva nao hawakusita kutoa shukrani zao za dhati kwa jeshi la polisi kutokana na elimu hiyo waliopatiwa.
Kuja kutupa elimu nzuri tu kwa ajili ya uendeshaji wa bajaji, sheria zote za barabarani, na kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvitambui. Bahati nzuri leo walivyotueleza tumevijua.
Kutoka hapa katika viwanja vya Kilakala, Mgaya Zuberi, FreeCiti Matukio.